Unajua kaka, mambo yangu hayaendi vizuri. Nimeuza nyumba yangu ya Mbagala nikahamia Pugu, na sasa nimeuza nyumba yangu ya Pugu nimehamia Vikindu. Yaani kaka, mambo yangu hayaendi kabisa. Haya ni maelezo anayopokea MwAnA kWeTu katika simu yake ya mkononi kutoka kwa nduguye ambaye hajawasiliana naye kwa muda mrefu. MwAnA kWeTu akamjibu nduguye maneno haya: ndugu yangu, unapokea kazi za watu hauzikamilishi. Jitahidi mtafute Fredrick Mfugale, malizie kazi yake na wengine wote, mambo yako yatanyooka tu. Lakini hauwezi kuuza nyumba Mbagala, maana ndipo kwetu. Pale Mbagala yapo makaburi ya wazee na ndugu zetu wengi. Kwa sasa Dar es Salaam kuna mtindo wa kufukua makaburi, utasikia kuna mradi huu unafanyika. Sasa hata kama makaburi yakifukuliwa kwa miradi hii ya kidunia, hakutakuwa na mtu wa kusimama na kusema hili kaburi la babu yangu, ili azikwe kwa heshima katika mazishi ya pili ya kidunia. Mbagala ni nyumbani. Usiuze nyumba eneo lenye makaburi ya ndugu zako. Usiuze nyumba eneo lako la asili. Ndugu yangu, kwani mimi nakaa mbali na nyumbani? Napenda sipendi, bali kutokana na kazi na hizi elimu tu za wazungu.
We have had a lovely day at Jabulani. And we
MwAnA kWeTu anaongea na nduguye katika simu, akaendelea kumwambia maneno haya: unapoishi jirani na makaburi ya ndugu zako, watu wanafariki. Unapokwenda kuzika watu wengine ambao si ndugu zako, unapata wasaa wa kutembelea na kuwasalimu ndugu zako waliolala katika shamba la Bwana, unawasalia kisha unarudi zako nyumbani. Hii inasaidia sana katika kujitafakari wewe mwenyewe na maisha yako. Kumbe mimi naishi duniani, ipo siku na mimi nitalala pale kama fulani bin fulani, kisha jamaa watakuja kunisalia kama hivi hivi. Hii itasaidia mno. Lakini ukiwa unakaa eneo ambalo halina makaburi ya ndugu zako wa damu, utaenda kuzika sawa, kisha kuondoka zako. Japokuwa unaweza kupata wasaa wa kujitafakari kuwa ipo siku na mimi nitalala kaburini kama hawa jamaa. Kumbuka MwAnA kWeTu siku hii ilikuwa ni ya majira ya jioni, anatokea mtaa wa barabara ya Majita akielekea mtaa wa Mtakuja Musoma mjini mkoani Mara. Wakati MwAnA kWeTu anatembea muda ule ule awali alipokuwa anapokea simu ya huyu nduguye, aliwapita mabinti wawili wanafunzi wa shule ya sekondari nchini Tanzania, na katikati yao alikuwepo binti mwingine mkubwa ambaye aliyevalia kanga na kujitanda juu hadi chini. Hao wanafunzi kila mmoja alivaa sketi ya rangi ya udhurungi na juu wote wamevaa mashati meupe, lakini mwingine kavaa hijabu. Msikilizaji wangu, kama ufahamu maana ya rangi ya udhurungi ni brown kwa Kiingereza. Huku huyu mwenye hijabu anaongea na simu ya mkononi. MwAnA kWeTu pale awali aliwapita, lakini hakuweza kutilia maanani kilichokuwa kinaongewa, maana yeye alikuwa anaongea na simu ya nduguye yule aliyeuza nyumba yake Mbagala.
Sister. Oh. Ana miaka chini ya 18. Ana miaka chini ya 18. Ana miaka chini ya 18. Oh. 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 Ana miaka chini ya 18. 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 Ana miaka.
Simu ya nduguye ilipokatika ndipo akawa sasa anasikiliza mazungumzo ya simu ya wanafunzi, ambapo sasa walikuwa nyuma yake huku wakielekea mwelekeo mmoja. Ndugu wale wakawa wanasema nauli ya bodaboda ni shilingi 1500 mpaka shuleni, kwenda na kurudi shilingi 3000 kwa siku. Kwa wiki nauli ni shilingi 15,000, lakini mama niongezee hata shilingi 2000 ya kula shuleni, maana yupo mama anauza kande kwa shilingi 1000 na inayobaki ni ya maji ya kunywa na Kiasi kinachobaki ni ya soda ndogo. Sasa naomba nipatie 5,000 kwa wiki, iwe shilingi 25,000 na kwa mwezi shilingi 100,000. Hapana mama, hapana, hapana mama, hapana, hapana. Mwanafunzi huyu anaendelea kuongea katika simu. Kumbuka MwanaKwetu yuko mbele na wale mabinti wako nyuma yake wanakuja, huku mazungumzo ya simu yanaendelea. Wakati mazungumzo haya yanaendelea, likatajwa neno ambalo nadhani kwa lugha za mkoa wa Mara, ambapo MwanaKwetu hakuweza kufahamu maana ya neno ni nini. Baadaye kukawa na mazungumzo ambapo yule binti ambaye alivaa kanga na kujitanda chini mpaka juu akaipokonya simu na yeye kusema haya, huyu kama unataka asome vizuri basi mnunulie baiskeli, kama hiyo laki kwa mwezi ni nyingi, lakini ujue kuwa hata siku zake ni nyingi, zinaenda mpaka siku 8 anatumia hizo nyingi. Kwa hiyo hata kama unanunua baiskeli, gharama ya chakula iko pale pale na gharama ya nayo iko haikwepeki. Hivyo dada yangu, lazima ujiongeze. MwanaKwetu akahisi kama hapo walikuwa wanazungumzia gharama ya sodo kwa binti huyu mwanafunzi ambaye nadhani walikuwa wakimwelezea mzazi wake wa kike ambaye hakuwa jirani naye. MwanaKwetu anaendelea anaenda zake kwa mguu huku akigeuka nyuma kwa ujanja kidogo, na sasa simu ile alibaki nayo yule binti ambaye alikuwa amejitanda kanga chini mpaka juu, na yeye ndiyo alikuwa kinara wa mazungumzo hayo katika simu. MwanaKwetu alipita kulia ya makaburi ya Mtakuja Mwisenge, huku hawa mabinti walipita moja kwa moja katika kanisa la Mennonite Tanzania KMT. Hivyo MwanaKwetu hakujua kilichokuwa kinaendelea katika simu na ya mazungumzo yao siku ile.
18, ana miaka chini ya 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 18.
MwanaKwetu akiwa mwenyewe shoto kulia shoto kulia, akitembea kwa miguu tize nyayo, akakumbuka akiwa chumba cha habari cha shirika la utangazaji la Ujerumani Deutsche Welle. Hapa alipangiwa chumba kimoja na Bi Umiheri Hamidu, na mara moja moja ofisini humo alikuwa anakuja kufanya kazi Mohamed Aman Karama ambaye ni marehemu sasa. Siku moja wakiwa kazini, wakati makala ya afya inaruka hewani juu ya afya ya uzazi wa mwanao wanawake, watangazaji hao wawili wakiwa ofisini wakawa na mjadala nje ya kipindi. Mwanamke hawezi kupata ujauzito akiwa ananyonyesha. MwanaKwetu akajibu, hapana, afya ya uzazi wa mwanamke inachanganya sana. Wapo ambao hawapati ujauzito wakiwa wananyonyesha, lakini wapo wanawake wengine wanaopata ujauzito wakiwa wananyonyesha, na ndiyo maana uzazi wa mpango ni hoja inayoibuka hapa hapa. Haya ni ya MwanaKwetu. Kisha akaongeza na haya, afya ya binadamu ina mambo mengi sana, maana wako wanawake wakizaa watoto wanatoa maziwa mengi, wengine hata maziwa yenyewe hayatoki, wengine wana mzunguko wa bridi wa siku nyingi, wengine wanapata ujauzito hata wakiwa na bridi. Binadamu Mungu kamuumba katika aina ya pekee. Hebu fikiria, mtu ana bridi lakini anapata ujauzito, maana yake afanye mapenzi wakati akiwa na bridi. Umiheri Hamidu anacheka huku akisema, astaghfirullah, we mtoto wa Tanzania bara, msawie Mtume. Hiyo ndiyo itakuwa maana yake. MwanaKwetu anacheka akisema ndiyo maana yake hiyo. Unataka mtoto Umiheri? Unataka mtoto? Umiheri anacheka na vituko vya mtoto wa Tanzania bara.
Not alone. I am here with you. Though we're far apart, you're always in my heart. You're not alone. Lord, Lord, why?
Msikilizaji wangu, haya ya mwisho mwisho MwanaKwetu alikuwa anayakumbuka tu huku akitembea kwa mguu baada ya kusikia hoja zile za wale mabinti njiani siku ile. Kumbuka MwanaKwetu njiani kuelekea pahala alipokuwa anaenda, akafika pahala pale kisha kuamua kuyatayarisha makala haya unayoyasikiliza.
So much. If they have the parents, why? If you really don't want no children, why you have them? If you really don't want no children, ma, why?
We can fight and overcome. We can stop children from the street. We can fight and overcome. We can stop children from the street. We can fight and overcome. We can stop children from the street.
It's a cold winter month, moving barefooted down Willow Street, man. His father is relaxing in the best bar in town, asking them to fill up his glass, man. His mother is kissing on another man. If you really don't want no children, why you have them? If you can't care for them, why?
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika hapa yapo mambo kadhaa katika makala haya ambayo wewe unayasikiliza unaweza kujifunza katika maisha yako ya kila siku. Lakini kubwa MwAnA kWeTu anataka kulisisitiza ni juu ya serikali ya Tanzania bado ina jukumu kubwa katika kusaidia watoto wa kike na wa kiume waweze kusoma katika mazingira salama na ya uhakika ambayo hayamkatishi tamaa kusoma. Pata picha binti yule wa sketi ya brown, sketi ya hudhurungi, anasoma shule ya umma, ana changamoto ya chakula cha mchana, nauli ya kwenda shuleni, pesa ya kula mchana, pesa ya sodo, na kibaya zaidi usafiri wake ni wa miguu kama alivyokutwa njiani na MwAnA kWeTu siku ile, na akiwa na pesa usafiri anatumia shilingi 3000 ndio anapanda bodaboda. Ukiona wanafunzi wa kike anapanda bodaboda kwa shilingi 1500 kwa safari, maana yake shule ipo umbali mrefu wa hadi kilomita 10. Na wanafunzi hawa wa kike wanapanda bodaboda siku wakiwa katika siku zao, maana wanakuwa wanachoka sana na wanakwepa michubuko mapajani kutokana na mapaja kusuguana wakiwa wamevalia skin tight na unyevunyevu katika maungo yao ya siri. Na kama pesa hana, wengine wanapanda baisikeli na wengine wanabridi kwa siku nyingi. Kama huyu binti hawaendi shuleni kabisa, na mwalimu anafahamu kuwa binti fulani tarehe hizi huwa haji shuleni. Binti huyu anayebridi siku 8, huo sio ugonjwa bali ni hali ya afya ya uzazi. Pengine akijifungua atakuwa anatoa maziwa mengi, na pengine akizaa anazaa watoto wengi, na faida kwa Tanzania yetu, naye MwAnA kWeTu anapata wajukuu. Kwa hakika kipindi cha bridi wanafunzi wetu wa kike wanakipanda bodaboda wanakaa mshazari.
Kukaa mshazari maanake wanakaa upande. Hii ni mbinu ya kusaidia ili awe salama hadi atakapofika pahala endapo, iwe shuleni au nyumbani kwake. Na kama itatokea ajali kipindi hiki ni hatari, maana kujizuia ikiwa amekaa mshazari ni vigumu. Silaha kubwa ni bodaboda kuendesha kwa taratibu. Kitendo cha kukaa mshazari iwe katika baisikeli au bodaboda, maana yake usafiri wa baisikeli au bodaboda sio usafiri salama kwa afya ya uzazi wa binti au mwanamke, na usafiri sahihi ni gari au basi. Je, suluhu ya hii ni nini? Wanafunzi wote wa kike waliopevuka wasome shule za bweni na kwa shule zote za kutwa za mijini na manispaa halmashauri wanakusanya pesa kila siku inayokwenda kwa Mungu, fedha zao wanunue mabasi ya kubebea wanafunzi ili yao yanazunguka mitaani kufanya kazi hii hadi jioni. Suala la chakula cha mchana shule za kutwa bado linasuasua mno. Halmashauri zote kila zinapokusanya mapato ya kiandani na ya mwezi zigharamie pesa ya chakula cha mchana shuleni kwa shule zote za umma na pia gharama za uendeshaji wa mabasi ya wanafunzi, mafuta na madereva halmashauri zilipie. Wabunge, madiwani washirikiane kukusanya mapato ya ndani ya halmashauri zao. Wabunge na madiwani wasio hodari wa kupiga domo vikaoni wakusanye mapato katika mamlaka zao, huku serikali kuu iache mara moja kulipa posho za madiwani. Kazi hii ifanywe na mamlaka zenyewe kadiri inavyokusanya mapato yake. Pesa za kula cha mchana, uendeshaji wa mabasi ya wanafunzi na gharama za sodo zisiingizwe katika mfuko mkuu wa serikali. Kwa hakika pikipiki au baiskeli kwa namna zilivyo sio usafiri wa salama kwa wanawake, mabinti, na kama ni usafiri salama wenye staa, kwa nini wakae mshazali?
Yeah. You say you want to be the one I need. You say you want to be the one for me. You say you want to be the one I need, but then you go and act so crazy. You say you never want to let me go. You say you want to be the one I hold. You say you never want to let me go, but then you go and leave me lonely. If you want to make things right, love can make a way. If you want to take the time and like what you say, yeah. A little bit of love is all it takes. A little bit of love goes a long, long way. A little bit of love is all it takes. A little bit of love, love me. A little bit of love.
MwAnA kWeTu upo. Je, makala haya yaitwaje? Binti mwenye sketi ya hudhurungi. Kama usafiri wa staa, kwa nini wakae mshazari? Vichwa vyote MwAnA kWeTu kavipenda. Wewe msikilizaji wangu, chagua kichwa kimoja katika hivyo, lakini mkumbuke sana binti yule aliyevaa sketi ya hudhurungi. Jina langu ni Adenadius Makwega na kutakia siku njema.
You want to make believe I never will. You said you never ever leave again. Oh baby, won't you quit pretending? If you want to make things right, love can make a way. And if you want to take the time.